Huzunika fulani.
Nimehuzunika. Huu mimi ni mdau wangu. Nipo naye kijiwe kimoja Mwembe Yanga hapa. Kila siku asubuhi tupo pale na media mbalimbali zinakuja daily pale. Tulizungumza hata leo asubuhi. Hii game ni ngumu kwa wananchi, naiona kabisa hii game kupenya sawa sawa na ngamia kupenya tundu la sindano. Kwa sababu gani? Kocha amepewa siku 10 tu. Hana friend match hata mechi moja. Anaenda kwenye international game, Champions League, sio masiala. Hii sio sehemu ya kujaribu. Ushaona? Kwa hiyo leo kimvuli cha Gamondi cha engineer kimeshaondoka. Mimi nawaomba mashabiki tunaopenda mpira, inaposhinda Young African, sawa, tumeshinda Tanzania. Sawa, ndio maana mnaona nimehuzunika. Inaposhinda Young Africa, imeshinda Tanzania. Tunatetea nafasi 4. Tumezitengeneza sisi, lakini lazima tuzitetee. Sawa? Kwa hiki kilichofanyika na Engineer Hersi na jopo lake, wana umuhimu wa kuchukua funguo na kuirudisha ofisini.
Wana
Wana umuhimu kwa sasa wachukue funguo warudishe ofisini.
kwa hizi mechi tatu
Ya, kwa sababu umemfukuza Gamondi kisa nini? Sikafungwa mechi mbili na Tabora na Azam na uwanja tumehama. Leo si tumefungwa hapa. Sasa kuna sababu ya kocha? Si hamna shida ya kocha, maana shida ipo kwa viongozi. Hakuna jambo lingine, warudishe funguo ofisini, wawape watu ambao wanataka kuipeleka nchi ya ahadi hii timu, waichukue waifikishe nchi ya ahadi. Tunaongelea mpira, tuongelee ushabiki. Sawa, mimi ni Simba, lakini leo kufungwa imefungwa Tanzania, haikufungwa Young African. Sawa, leo inasemekana imefungwa timu kutoka wapi?
Tanzania.
Tanzania. Kwa hiyo imefungwa taifa. Ndio maana nimehuzunika. Kwa hiyo nawaomba engineer na jopo lake, sawa, aachie funguo, wakae pembeni, waachie watu ambao wanataka kuongoza mpira waongoze mpira. Yeye arudi kwenye kampuni zake za JSM. Washafungua viwanda vya maji na energy, aende kule Kigamboni akashughulike na viwanda. Awaachie watu wa mpira wazungumzie mpira. Ukweli uko hivyo siku zote. Kwa hiyo mimi nawaomba wenye timu yao wana Jangwani, sawa, waseme ukweli. Timu yao shida sio walimu, shida ni viongozi. Wamehama uwanja, wamefukuza benchi la ufundi, lakini leo timu imefungwa tena mechi ya tatu. Wataongea nini?
Kwa jicho la kiufundi, pengine labda Yanga walizidiwa sehemu gani kimbinu katika uwanja?
Leo binafsi wamezidiwa kila idara.
Kila idara
Yaani mimi nimshukuru Diarra na mabeki zake, wamefanya juhudi kubwa, wamekuwa magoli haya mawili ya wazi.
mawili.
Kabla hili lilofungwa la pili, kuna nyingine Diarra alishafinywa, nadhani uliiona. Kwa hiyo msifie nani? Msifie Dickson Job, kazi aliyoifanya kwenda kuondoa ule mpira mpaka ameshindwa kupata goli. Kwa hiyo tayari washafungwa goli tatu kwenye kipindi cha pili. Kwa hiyo unaona kwamba leo msifie Diarra na mabeki wake. Lakini Engineer Hersi, narudia tena, Engineer Hersi na watu wake wafanye mpango, warudishe funguo ofisini, waache watu wa mpira waichukue funguo waiongoze. Mzee Magoma kauli yake saizi inaonekana. Mzee Magoma alisema kwenye timu kuna shida, sawa. Kwa hiyo nawaomba warudishe funguo, Magoma atateua watu wake wa mpira waiongoze timu iende nchi ya ahadi. Siku zote tusiangalie matokeo tu, sawa, tuangalie timu kufanya vizuri. Magoma alichozungumza kina msingi. Timu jua mpaka sasa nusu kuuzwa. Leo wametoa jezi za kimataifa, njano hawana, wametoa goli. Goli sio jezi yetu. Hata Simba wangetoa jezi ya kijani, kwa maana ndio jezi yetu ya wetu, tungeikataa. Jezi ni nzuri, lakini sio jezi yetu kwenye uhalisia. Watu wanafurahia.
Kuingia kwa Clatous Chota Chama dakika za mwishoni inaweza kuwa imechangia pia kwa namna moja ama nyingine.
Hapana, Chama litakiwa ingie mapema tu. Leo namuona nani huyu Pacome anafanywa sabu, watu wameamka uwanjani na kweli kocha amegaili, ameshindwa kufanya sabu. Hasa kama wao ndio wanamfundisha kocha, kuna timu tena? Kwa hiyo engineer namuomba, au wenyewe kusema labda wanamuogopa, wenye hela wapo, sio lazima yeye tu. Sababu engineer ni rais wa timu, sio anatoa hela. Aondoke, haribu atafute mtu mwingine amweke pale, aiongoze timu ifike nchi ya ahadi. Huwezi kumfunguza kocha, una siku 10. Leo unawezaje kufanikiwa? Kwa hiyo leo kocha huyu hana lawama, sababu ndio mechi yake ya kwanza kama pre-season tu. Kwa hiyo binafsi pointi 3 zishaondoka, na siku zote kufuzu quarter final, shinda mechi zako za nyumbani. Simba msimu uliopita tulipigwa hapa na Raja, nadhani unakumbuka.
Ndio.
Kwa tayari sisi nafasi ya kuondoka hakuna, lakini tunashukuru tumeenda kwa Vipers tukawagonga, tukaja tena nyumbani tukawagonga. Wao ndio wametufanya sisi twende quarter final. Lakini bila hivyo kwa tushaondoka. Kwa hiyo tayari 75% zishaondoka za kwenda quarter final. Na waomba wakae chini walifanyie kazi hili, tutafika nchi ya ahadi. Lakini bila hivyo engineer akaendelea kubaki pale, haiwezi kuchukua kufika robo finali msimu huu.